Panga, nilikuwa mtunza hazina wa wilaya Chadema. Nimeona hakuna mafanikio, mafanikio yapo kwa mama, nimeamua kurudi nyumbani.
Peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunaendelea kuwapokea, na hata hapa nipo, katibu amesema kuna zawadi. Mimi sina magunia ya mchele hapa. Nimeambiwa kuna mwanachama mmoja baada ya kusikia kuna kiongozi wetu wa kitaifa yuko hapa, na huyo alikuwa ni mweka hazina wa wilaya wa Chadema, na sijajua kwamba hazina gani alikuwa anazitunza, kwa sababu huko nasikia kuna mambo ya tone tone, na tone tone wala vitu haviwezi kutunzika. Kwa hiyo nimeambiwa yuko hapa, yuko tayari. Sasa kama mwanachama yule yupo tayari akimbia hapa, niletee kadi yake hapa, maana nimeambiwa amekuja kamili, anarudisha kadi yake ya Chadema. Haya, asante sana, asante. Haya, asante. Sasa kwa muda mfupi, vyombo vya habari viko kule. Unaweza ukasema kwa maneno machache sana, sisi tumesha kupokea. Taratibu zingine za chama zitafuata kwenye maeneo yako ya tawi husika.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naitwa Lydia Mashaka Msalangi, ni mzaliwa wa wilaya ya Sikonge, naishi kata ya Kipanga, kijiji cha Kipanga. Nilikuwa mtunza hazina wa wilaya Chadema. Nimeona hakuna mafanikio, mafanikio yapo kwa mama, nimeamua kurudi nyumbani. Baada ya kusema hayo, sina mengi ya kusema, nashukuru, asante.
Asante sana. Haya, basi naomba tusikilizane. Sasa kwa heshima naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha makamu wetu mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, na anapokwenda sasa kuzungumza, basi niwaombeni muwe watulivu, muwe wasikivu. Najua mnapenda kushangilia katikati ya hotuba, lakini tumpe nafasi apate fursa nzuri ili ujumbe wetu uweze kufika vizuri. Baada ya maelezo haya, ndugu makamu, karibu.